Mdole sasa, jipe mdole afu unuse.
Unakuwa kama aulambi Makeke ya ulambi kabisa.
Niduse nini? Nanusa nini?
Jitie kidole mkunduni afu ujinuse, uelewi nini? Si umeshaambiwa jitie kidole.
Aje ya jilambi nyonye.
Ah, we kirata koma. Sijavaa chupi hata. But niko sawa.
Oya madogo madogo, mpo kwenye live, najuaga mnapendaga live kama hizi. Hizi tabia sio za kuiga. Mimi naachana live.
Shauri zao, shauri zao.
Huyu anatafuta, ila nyewe madogo, hizi sio tabia za kuiga.
Lakini uzuri pia lazima muangalie. Look at it.
Uzuri gani? Mtoto wa kiume ana simu, mtoto wa kiume
Sasa wewe Licho sio zuri hata kisenge. Sisi tunakwambia tunakuonea huruma. Richi, ngoja nikwambie kitu.
Naona baby, angalia kwanza.
Sikiliza Richi, unatakiwa ngoja mimi
huruma.
Baby wangu, okay.
nikukumbushe kitu.
Hold on.
Mimi simuonee huruma kwa sababu gani? This is an old dog, you cannot teach it new
Eh,
Ngoja.
trick. Yaani kashapotea, yeye mwenyewe anajua anachokifanya.
ya, lakini kweli
Ila mimi naongea na vijana ambao wanaangalia hizi live.
No, sijui.
Msimfuatilie huyu. Huyu si mtu wa kumfuatilia hata mwanamume gani.
Atiza kumfuatilia.
angalia
Unaona?
Hebu fungua live yako uone kama utaona watu 1,600 au 600.
Yaani uchoko ana unaona mambo ya
Lazima uwe mzuri kwanza. Una rangi kama yangu. Mimi niko kama wa rangi. Inshallah.
eh,
Oh.
kwa kinasi.
Oh, Chimakeke.
Shamba.
Oh, hebu wewe endelea kuongea na madogo kwanza ambao atakajitafuta.
Enda fungua live yako uone kama utaangaliwa.
Asije akajitafuta mwisho wa siku akaanza kuleta uchoko ujue. Kutokana na madogo anataka wapate maisha mazuri, lakini mwisho wa
madogo madogo madogo
Utakiwa na watu wangu.
Oya,
siku ndio hivyo anaingia katika vitu kama za kina Richard.
Ameambia nini?
oya wewe
You must to be unique and special and popular.
madogo kufuatilia ni block, ni siwezi kuheshimu kwa sababu za kichoko, ni kuheshimu nini? Unatufundisha madogo uchoko hapo, lazima nikuheshimu.
Enda fungue live yako uangalie
una
Nikuheshimu nini?
watu wawili watatu.
Ukitaka nitoe kwenye live yako, lakini madogo msifuatilie swaga kama za hivi.
Enda fungua live yako uangalie ni watu wawili
Huu ni uchoko, huu ni uchoko, huu ni uchoko.
wewe
watatu.
Na kupa makavu leo live.
we Richi, sikiza ngwambie.
Usitule uchoko kwenye mtandao, mnatuharibia mtoto.
We Richi, we acha uchoko.
Angalau
Lazima kwanza uwe na life yangu, uwe na mshelege, uwe na msamwanda.
We unaangaliwa na watu sasa hivi, kama hapa kuna watu 600. We eh, ilikuwa lisenge
anatafuta kula anatuonyesha anachisia makala mtoto wa kiume, una issue gani?
Oh, Chimakeke itoto ili choko ili si choko.
Okay, si ufungue. Okay, niko na simu nyingine.
Kwani nani asiyejua kama itoto choko ili?
Ya kuongea na
Ah,
Itoto choko ili.
madogo
najua kachoko sasa.
Fungua live yako, fungua live yako tukuone.
nitoe, ni bloki, ni bloki, ni bloki. Mnakuwa mnaogopa mpaka mnani bloki, ni bloki, ni bloki.
Go open your life.
Nataka unibloki,
Tukuone nani akuangalia. Sina time, mimi si broke.
nataka unibloki, mimi nakwambia nataka
Enda
Alafu ngoja
unibloki,
ufungue.
ngoja.
I'm gonna
Chimakeke subiri.
nitoke live
represent follow.
We Richi subiri kidogo.
I don't know
We Richi.
ni bloki, ni bloki.
you.
Unawaharibu madogo, unawatingisha tingisha makalio mtoto wa kiume. Firwa kimpango wako, lakini usije kutupitia madogo.
Wewe sijui ni chango chankundu.
Unaonyesha nini? Una cha kuniambia wewe choko kama choko mwingine.
Enda ufungue live yako, angalia na watu watatu.
Nakwambia hivi, ni bloki, lakini yako nitoe.
Mimi ni popular. Mimi ni popular. I'm popular. I'm popular.
Popular kufirana na wazungu, upopula wako una upopula firwa.
Niko popular. Hebu nichukue simu nyingine nikuone unaangalia watu.
Ona
Yaani wewe Richard kama umeamua kufirwa, wewe filwa kwa mpango wako, sio kuja
Tena kutizama nikiwa chooni. Na kutizama nikiwa chooni.
depression
kufirana huku kwenye
I'm
inakupa
live kuanza
popular.
kitanda ulale,
kuwapotoza watoto wa watu unaanza kuwapikula kiuno na
I'm popular.
tafuta
hela.
Shut up.
Kumbe na zenyewe
kitanda ulale,
Ah, we Richi.
ni mpaka
usije kuleta
I'm popular.
ukafirwe ndio utoe hizo hela.
We popular sawa, lakini popular wako
I'm popular. I'm popular.
popular gani unafirana,
usipotoshe jamii.
Enda fungua live yako.
unatujaringisha masimu. Sasa simu cha kunini,
Nikuangalia na simu nyingine. I'm
We
una cha kuniambia wewe?
popular. Public figure.
Simu ndo nini?
I'm public figure.
public figure wa sengenzio, public
Enda fungua live yako. Uone
Public ya
figure wa
nakuangalia.
kufirana.
sengenzio,
Ona
Shut
public figure una virwa.
unaonyesha watu denda
down. Shut up.
Vipi bwana, unajiita public figure una virwa rafiki yangu?
mwanamume
Enda ufungue live yako.
public figure gani?
Uone nani atakuangalia.
Sifungui. Sifungui, nimekuvamia mpaka uniblock.
Wewe the most to be cute.
Mimi ndio Putin, mimi ndio Putin.
Mimi niko cute na popular.
Vladimir Putin.
Zamani pia manotomi kibomu mama mamae. Nakwambia hivi, wako you are an old dog and you cannot teach new trick.
Kwanza sasa simu. Kwanza nataka unibikiri.
Acha kutuharibia vijana.
Nataka unibikiri.
Acha kutuharibia vijana. Unaringisha ringisha matako hapo.
Nishachomwa na vijana wako wangapi? Vijana wako wangapi nishachoma?
Mambo gani hayo? Usituletee mambo ya public figure gani?
Enda ufungue live yako.
Tabia za kupigana vijana. Mtoto wa kiume unaongelea chooni ukinya unatuonyesha matako. Jipachike na mdole kabisa hapo unuse.
Siingizi, naingiza, niingize vidole vyangu visafi.
Jipachike mdole unuse.
Niingize mkondoni. Bora ziko wapi?
Jipachike mdole unuse hapo. Wewe choko paka.
Bora ziko wapi?
Wewe choko mlegezo tushakuzoea.
Nikitaka na ngoja nikwambie, listen.
Nakwambia hivi, wewe firana huko huko Ulaya, usituharibie vijana Afrika huko. Mama mama.
Na hata nyumbani nikija nilitaka sio kama kahawa.
Sisi tunaambia vijana magetoni, wao wanafundisha kufirana. Mambo gani? Mtu mzima na watoto saba. Watoto saba, uone hata watoto wenzako
I don't care. Sijali.
Ah, ngoja swali la msingi,
huruma.
Sijali.
Kama hao ni watoto
unawafundisha nini hawa watoto?
Sijali.
wako, watoto wa mama zao.
Yeah.
Hawa watoto wako unawafundisha nini?
Acha kutuharibia vijana wako.
Okay. Ngoja nipe,
Eti nina watoto saba, saba ya mkundu, saba ya kwako.
ngoja nipigie.
We ngoja kwanza, umesikia Chimakeke? Kwanza swali la msingi, wewe una hao watoto wako mwenyewe unawafundisha nini?
Block.
Wewe unafikiri wanafurahia kwamba wana baba choko?
Baba anapelekewa moto.
Choko tu kwa kawaida. Anakwambia anapenda kulambua matako.
Nani na Astuti na
Anakwambia kabisa anataka vitenda kazi nyumbani. Ana parafameli, yani anavifanyia
Nini?
kuelewa na kuheshimu, lakini huyo akijifanya
vitenda kazi, anavifanyia nyumbani. Wewe mimi nakwambia hivi, uchoko ni uchoko wako, kimpango wako, lakini usituharibie vijana.
Kiza, we umeamua kwa choko wewe.
Vipa kimpango wako, gombeka kimpango wako.
Swala la kutuharibia vijana, kupotosha jamii,
Au sio bwana, kuvipa kimpango
wewe
unatupotosha jamii, sisi ndo hatutaki, na
wako. Mimi
mtongozo, ngoja
sisi ndo
tayari na
mtongozo tusikia
tunachokwambia
tayari
shalom.
acha mambo ya kisenge.
ushaamua, usituharibie vijana. Unatuharibia vijana.
Ngoja nipigie watu.
Mpigie basha wako aje kufiri, maana nyingi tumekupanda hadi utosini. Choko mmoja.
Aki Mungu wangu, yaani mnanikosea.
Leo
Hivi wewe ngoja we
oya, unajua nini?
Hello.
oya, eh,
Unaona hapo chini kwenye live hapo. Hapo chini hapo live. Sikiza Stuti.
Poa.
nakusikia bro, nakusikia bro.
Kuna madogo kwenye live wanatalia sasa hivi.
So I'm going to do now.
Wengine
Mm.
kuna live natamani kwa kuna madogo wengine tayari washaguswa.
Why they attack me?
Yaani kuna watu kila aina hapa kwenye live.
Ehe, amini kwa sababu tuko kama 600.
Wengine washafirwa, wengine tunataka kufirwa,
Wewe unaniambia
Eh.
wanakuja hapa kuchukua uhakika kwa huyu choko mkubwa.
ati sasa nifanyeje? Oh, unataka nifanyeje?
Alafu unajua kingine nini sasa?
Sasa kufanya kitu lakini msifuate choko, anawapotosha, anawapotosha
Unajua wanachokiona, umesikia Chimakeke? Ukweli ni kwamba
But I don't know,
na wewe kubadilisha.
wanachokiona sio uhalisia. Wanachokiona anachokifanya sio uhalisia, kwa sababu hizi hela zote anazovimba nazo kwenye mitandao ya kijamii ni hela za hawa watoto, ni allowance za watoto,
Sio watoto, sio watoto.
Hela za na wewe enda uzae,
Hizo sio za watoto, hizo hela ni
ni
enda uzae.
hizo anazoziuza, anazoziuza za kufirwa.
Nimezaliwa famili tajiri.
Hizo hela ni za wanaume, ni
Kinasa huko hakuna mtu anayenunua
Watoto wangu, enda
za
machoko.
muulize Wema
kufirwa.
Sikiliza Kinasa,
Sepetu, who is Richard?
Huyo anajiuza kwa wanaume, anampelekea moto huyo mtoto shoga huyo.
anatumia hizo hela. Sikiliza nikwambie kitu, huyu mtoto shoga analiwa hata
Ngoja, hold on. Maybe one second. Hold on. Enda uliza Wema Sepetu, Vanessa Mdee, ni nani Richardore?
mwache aongee. Eh,
Uone wanakwambia ni nani.
Licha ya dole ulikuwa zamani, ulikuwa una hela zamani,
Wewe si shoga mwenzao, shoga
Wanajua.
sasa siku hizi.
wao. Najua ni shoga yao.
Sasa wewe Masepetu ndo nani?
Wewe unaona
Kwani Masepetu ndo nani kwanza?
Enda waulize nani
Wewe Mtendo nani?
Oya, wewe sio uni, hatumjui huyo.
Richardore?
Nani unatuambia tumuulize?
Nani amjue Sepetu?
Wewe Masepetu ndo nani?
sisi tunasema na wewe na
Wema
Nani?
wenye hizo tabia za ushoga mnawaharibu
nani
Wewe hiyo popular yako kimpango wako,
watoto wetu na wadogo zetu wa Kiafrika. Tunasema na nyewe
I don't care watoto
usituharibie vijana,
sio wao
watafanya maisha yao.
usituharibie vijana.
wakina Vanessa Pesi. Tunaongea na wewe wache ushoga.
Watafanya maisha yao unawadhulumu haki yao ya msingi.
Acha ushoga.
Haki gani? Haki gani?
Hizo allowance zao zinaenda wapi?
Mwangalia
Si ndio hizo unazolea unatumia watu Kenya
Haki gani? Haki gani?
kuwa mmoja.
kuvimba. Hizo allowance zao wewe hela unatoa wapi? Ufanyi kazi. Allowance za watoto ndo zinakuweka mjini.
Acha suti please, mbona mnanitukana hivi?
Kwa mimi nishakwambia, no, mimi nimekwambia Richi, mimi nimekwambiaje?
Hata nawaona.
Ukitaka nikae kimya, usiongopee watu. Richi, mi faili lako ninalo.
Haya, okay. Haya, okay.
Usiongopee watu. Subiri, nikuulize swali. Mimi sitaki kutaja majina ya watoto wako, but nataka nikuulize swali. You have seven kids, two of them are above 18. The rest ambao ni five, allowance zao zinaenda wapi? Rich, you're not working, hufanyi kazi.
Watu, no, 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 no.
Sikiliza basi.
Nimesimama kazi mwezi mmoja after.
Mwezi mmoja una miezi 6 uendi kazini. Rich, sikiliza Rich, mimi data yako yote nayo.
Afanye kazi asifanye kazi, hayo ni maisha yake.
We Rich, tena ngoja nikuje na video kumamake.
Awe na kazi asiwe na kazi, hayo ni maisha yake.
We Rich, wadanganyao usidanganye mimi kumamake.
Hayo ni maisha yake Bobo, awe na kazi asiwe na kazi.
Wewe kumamake usidanganye.
Haya, haya, nikuonyeshe income, nikuonyeshe income na macheki
Ongelea utoto. Hayo ni maisha yako. Uwe na kazi usiwe na kazi, ufirwe
Ishu usipotoshe
naandika
usifirike,
jamii, watu wakajulia,
watoto hawana drive.
yako, ila usituharibie madogo.
usiaminishe watu maisha ya uchoko ni rahisi, usiwaaminishe madogo kwamba
Wewe unaonaje mtoto wako
Haya, na
maisha ya uchoko rahisi.
mguuni wako?
pesa zao zinaingia kwenye akaunti yangu.
Pesa unazo wapi?
Wewe hapo ulipo
Hakuna mtu
Eti analipwa na ushoga.
mtoto wako wa miaka 20
hata
Oya
awe
wakati wa Trump,
Chimakeke, yani fact, umesikia Chimakeke?
anafirika ngapi sasa hivi?
hata wakati wa COVID,
Asiaminishe watu
Ngoja
pesa za watoto
kwamba
wako
zangu na watoto wangu
uchoko unalipa.
20 leo hii awe anafirika, ananyonywa mkundu.
zinaingia na watoto wangu
Wewe utaenjoy mtoto wako wa kiume mwenye miaka 20 awe anafirika sasa hivi tunaongea, ananyonywa mkundu, kapindishwa, anachumishwa tembele sasa hivi mtoto wako yule wa miaka 20 wa kiume anikachumishwa tembele na baharia huko alipo mzungu, anampelekea moto, anamnyonya mkundu mama mamaye.
wote.
Unahisi vipi hiyo picha?
Utafurahi wewe, utafurahi ukute mtoto wako anafirwa, utafurahi.
Unaiona vipi hiyo picha? Mtoto wako wa kiume anafirika sasa hivi tunaongea story hapa, anapachikwa mboo huko mama.
Eti atu tunaongea kwa wivu, afu wewe muna love, mimi niongee kwa wivu. Oya wewe Richard muulizeni mimi naye nani ana maisha mazuri.
Wewe unaona maisha yako na income yako ya yako kipango wako, lakini jiheshimu na mambo yako, hata usije na kudanganya au kudanganya
Jeshimu, usidanganye watu ukapotosha vijana wakataka kuliwa.
Jamani, okay, Astuti,
kimpango wako. Mimi najaribu usituharibie
Chimakeke anapotosha
nikuulize,
vijana,
madogo, anapotosha
Astuti, najua
tuletee stori za
madogo.
nakupenda.
kwenye mitandao za kichoko ya kutuharibia madogo, sio fresh, sio kitu kizuri unachokifanya.
Wanafikiri kwamba maisha ya uchoko ni rahisi, kumbe sio rahisi. Waambie kama una undergo through depression.
Okay, lakini ngoja nikuulize kitu, nikuulize jambo tu tafadhali, kwa
Ah,
Unamuuliza nani?
upendo na heshima. Haya, mimi nilishawahi kuingia live zangu nihamasishe watu kwamba wawe machoko ama wawe magei.
Unamuuliza nani?
Madogo hawaangalii kuhamasishwa kwa maneno, kuna kuhamasishwa kwa vitendo. Kuna watu hawaonekani na posti magari yao au sio bwana, mabiashara yao ni uhamasishaji tayari.
Kwa vitendo. Listen, unachokifanya.
Magari ya kwangu wanaingiaga.
Madogo, siongelei wewe choko, siongelei wewe, naongelea kuna watu kwenye mitandao wanaposti magari na biashara zao, afu hawaongei kitu, tayari huo ni uhamasishaji.
Eh.
Nachokwambia mimi kitu kimoja ambacho kama uelewe, acha leo nikwambie, hawa vijana wapo hivi, wanapenda attention madogo, alafu wanatafuta attention wanapokuona wewe choko, au sio bwana, ambaye unatikisha tikisha mama kalio kwenye mitandao, alafu una content nyingine yoyote ile isipokuwa ku mawowo, wao wanakuta kwamba na mimi nikifanya hivi pia watu watanikubali. Kwa hiyo yule dogo anahamia kwenye uchoko kupitia kukuangalia wewe tu bila kukujua.
Yeah, influence yako tu kweli.
Hiyo influence sio mpaka uongee. Ndio maana nakwambia vipi, tabia zako kuna madogo wanaziangalia, alafu wanaiga na wanapotea. Kama wewe ni choko wa Ulaya, wataanza kufanya uchoko Afrika huko. Kwa hiyo sio kitu kizuri unachokifanya. Nimekuambia mtoto wako leo hii awe amekamatwa na baharia, anasuguliwa mavi, ananyonywa mkundu. Unaonaje hiyo picha?
Sawa, yaani nimekubali.
Ah, swali la msingi, ngoja kweli Rich, yule mkubwa anaitwa nani, Nathan, nani anaitwa nani yule mwanao mkubwa yule, ukute kapinduliwa na mwamba au ukute ashtuti anakufiria mwanao, mimi nimemkamata na mlataka utafurahi?
Ngoja, ngoja, nimekubali.
Kwa sababu mimi nikuulize tu swali
What goes around comes around, bro.
Choko nalo
What goes around comes around.
eh
Unaharibu watoto wenzako na kwako atakujaribiwa hivyo hivyo.
Astuti, unajua Mungu anakuona.
Ah, nijibu kwa sababu mimi California hapo tu mama kinachoma mafuta nimdake mwanao, nimpige Tim Hortons, nimpige madikodiko, nimtie Old Navy na mpige pamba mwanao, aache kuvaa yale makoti makoti kama dancer wa Diamond, alafu nimkamate nimpelekee moto, utafurahi? Sababu mimi baharia ujue, nishaishi kwenye meli, nimfile mwanao utafurahi?
Astuti, kwa mtoto wangu no, usijaribu please.
Ah, basi sasa kama hutaki watoto wako wawe machoko, acha kuleta influence za kisenge kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna wauni sisi machiziboti tumevurugwa, hatushindwi kuchoma.
Alafu wewe Richardole, kama umeamua kuwa choko, uwe choko kwa mpango wako, sio kuona kuja huku live unaanza kuweka mambo yako ya kichoko kwenye live, watu wanaona una kisiano, unafanya mambo yako ya kisengo, watu wa vidole, watoto wa watu wanaangalia, unajikuta wewe maisha yako kraski. Watu wataanza kufikiria kwamba maisha yako unayofanya ni kwa sababu ya uchoko, utaanza kusababisha madogo madogo wengi waanze tabia zako za usenge usenge, kumbe sio kweli, unakula hela za watoto hukujue.
Kumbe sio kweli,
Alafu mwisho wa siku watu wataanza kufikiria, oh, kumbe uchoko unalipa. Mwisho wa siku madogo, kama mnaamua kwenda kutafuta mkatafuta, lakini sio mambo ya
kumbe haulipi chochote.
No, Kinasa, achana, ngoja, ngoja.
kutoa mikundu yenu. Wewe kama unaamua kutoa mkundu lichi toka mpango wako huko kimya kimya. Wewe umeamua kutoa mkundu, umeamua kutoa vidole, umeamua kufilana.
No, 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 Kinasa, ngoja.
Filo kwa mpango wako, sio kuleta mambo ya kufilana kwenye live zetu ujue.
Hold on. Mimi Kinasa, umeona naingiza pesa ngapi kila mwezi?
Hiyo hayatuhusu kama
Kila wiki,
Kuhusu
pesa ni zako,
Bwana wewe,
haikuhusu swala kwamba acha kuweka
ingiza kwa mpango wako.
kwako.
influence ya uchoko,
Sasa tunapiga hela sio kisenge.
hey.
Tunapiga hela sio kisenge na tumekimya, na tuonyesha hata miradi yetu na tumekimya. Hata magari tunaendesha watu hawajui.
si ndio hapo
Alafu kimya kimya na hata sura tujulikani.
watu tunapiga
Tuna nao ni hataki watu.
Okay, lakini mimi sijai hata kuposti nyumba zangu.
Kwa hivyo hela yako ya kwako hiyo.
Okay, okay, so
Point hapa ni ya uchoko. Point ni
ngoja
ngoja, ngoja,
kwamba
ngoja
ngoja.
usituharibie vijana.
Sasa nani?
Maisha yako ni yako, usituharibie madogo.
Astuti, unafikiria hata magari yangu yote nimenunua kwa pesa za watoto?
we, ngoja we, subiri nikuulize swali la msingi.
Shwari.
Aidha umenunua kwa pesa zako za kufirwa, za pesa za watoto. Swali la msingi liko hivi, maisha ya uchoko hayana faida yoyote.
Mimi ni kitu ambacho kilifanya
Nisikilize basi, nyamaza, acha
Hapana,
niwaheshimu
uchoko, nyamaza.
Kinasa, yeye kama kaamua
ni hicho umeniambia, Kinasa ameongea.
Chimakeke
maisha, hili ni jitu zima hili. Hili ni jitu zima la miaka karibu sijui 40. Jitu zima tayari. It's an old dog.
kabisa.
You cannot teach it new tricks. Au huyu mpaka abadilike mwenyewe, lakini asituharibia hawa madogo. Mimi nalilia madogo. Yeye maisha yake alichagua kimpango wake.
Exactly.
Kwangu mimi hizo ni hisia zangu mimi, lakini usituharibie vijana.
Hata mimi niko pamoja na yeye Chimakeke, yani yeye kama ushoga afanye huko anapofanya yeye, lakini sio tabia za kuja kufanya ushoga kwenye hizi live.
Yaani hiyo ndo point. Of course Chimakeke uko sahihi, hiyo ndo point hapa.
Kutokana na hizi live wanaangalia watu wengi, wanaangalia madogo wengi, wako huko Afrika, wako wapi. Yeye kama anaamua kufanya ushoga afanye, si hatumwingilie maisha yake. Yeye kama kwa mwanamke, kama kutia vidole, kaamua kufanya vitu vyote anavyofanya yeye, yeye afanye anavyotaka yeye, lakini mwisho wa siku asituletee maisha kwenye nini, kwenye mitandao, kwanza kuone kushawishi watu waingie kwenye mambo yake.
Exactly. Yeah.
Alafu mwisho wa siku hizo anazosema gari, huyo hana gari yoyote, ujue anasema na maisha mazuri, maisha yake ya kawaida sana, ujue.
Oya we ngoja, Kinasa gari anayo moja, ana sikiza, ana Chevrolet 2013.
Umeona? Asituletee mambo yake.
Alafu akija huku kwenye mitandao ya kijamii anasema ana gari sita. Mi nataka aonyesheni kadi za hizo gari, aonyesheni license of registration za hizo gari, gari sita kwa mamake. Wewe Chimakeke uko Ulaya, unajua kulipa insurance ya gari moja, sijui kulipa.
We Kelly kasema tuoneshe hizo gari.
Haya, hold on. Haya, tena good
Wewe kunazo gari?
Hatutaki atuonyeshe vitu vyake.
question.
Swala ni kwamba aache kuweka influence kwenye social media za uchoko.
Haya, hold on. Ngoja, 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 ngoja.
Alafu
Haya, guys, tunaanza kupambana.
mtu asiwafieni Ulaya kumiliki gari.
Haya, namba moja.
Hizo sio assets,
Haya,
Alafu gari Ulaya sio asset.
liabilities tu vitu kama
Wait.
Gari Ulaya sio Asia.
Nyumbani magari unayo.
Usiseme, usianze kuji explain.
We Rich, unajua mi siwezi nani na mimi sikuheshimu wewe, ila kuna mtu ambaye mtu wako wa karibu mimi namheshimu, ndio maana siwezi kuongea mambo yako.
Nani? Nani? Mtaje jina.
Familia yako mimi ndo naiheshimu, sikuheshimu wewe kwa sababu ya mimi naheshimu familia yako, sikuheshimu wewe choko wewe.
Mtaje. Mtaje.
Acha mambo ya
Mtaje.
Yaani sisi wewe Lishi, si umeamua kuwa shoga, umeamua kutiwa mboo kwenye mitumbo yako
wewe kuwa shoga kivyako, ila mimi nitakwambia
Jamani,
tu. Wewe tiwa hiyo mboo zako unavyotiwa
ukweli.
mkiongelea hiyo taomba radhi.
kama kaida na wazungu wa kutembo, lakini kitu tunachokiongelea sisi hapa ni tabia zako zileta kwenye mitandao yetu ya
Mkisema nionyeshe magari yangu, mtashangaa.
Sisi hazituhusu.
kijamii huko. Wewe fanya mambo yako kimya kimya. Na sasa hivi tunaanzisha sisi kikundi.